Kwanza Nandy Festival imeandaliwa, hii ni miezi 4 sasa, tuko kwenye vikao mbalimbali vya kuandaa tamasha la Nandy Festival mpaka tunakuja kutambulisha. Basi ni tayari tumeshajua ni wasanii gani tulikuwa tunawahitaji na tumeshawabook na wote watakuwepo ambao tunawahitaji kwa msimu huu wa Nandy Festival, wote wanajua tarehe. And swali la pili ambalo umeuliza, nikauliza swali. Swali la pili ni watu wanataka kujua kama nita perform. Najua hali yangu inawafanya watu kidogo wawe na wasiwasi kwamba nitaweza kufanya hivi, nitaweza kufanya hivi. Niwahakikishie tu kwamba sitaki kuongea vitu vingi. Hakikisha unakaa karibu na vyombo vya habari, hakikisha unakaa karibu na sehemu husika ambayo tulikuwa tunatangaza itakayokuwa inaonyeshwa live. Nitaperform tena, nitaperform tena. I think itakuwa ni performance ya kitofauti sana ambayo watu hawataitarajia kabisa. Niko very active, niko very very active. Naweza kufanya chochote kile muda wowote saa yoyote. Ndio maana nimesimama hapa mimi mwenyewe kutambulisha Nandy Festival pamoja nitakuwa na wasanii. Kuhusiana na wasanii, very soon tutafanya usajili baada ya tukio la harusi kupita, tutaanza rasmi promotion ya usajili na kila kitu watakiona watu na kufuatilia kwa makini. Kijacho huduma itakuwa kwa watu wote, hadi nyewe waandishi hapo mtakuwepo. Yaani huduma iko full. Na madaktari wangu wamenipa ruksa ya kufanya tamasha, lakini kutakuwa kuna uangalizi wa kipekee kupitia Tanzanite Hospital. Nadhani watu wataona ile treatment ambayo itapatikana pale kabla ya performance, baada ya performance. Kwa hiyo tumejipanga.
Okay, labda na mimi niulize kwa sababu pia ukiachilia kama MC ni mwandishi kutokea Millard Ayo. Na mawili, moja ni hapo hapo kwenye swala la kiafya. Tunajua kuna kuwaga na tarehe za makadirio kwa mama mjamzito kwamba mpaka tarehe fulani hivi inshallah tunaweza tukamleta mtu duniani. Kwako inasoma hivyo na umezingatia hilo, ndio maana ukaona unaweza ukafanya festival tarehe 20 na ngapi. Lakini la pili, festival inaenda kuanza ukiwa tayari ni mke halali wa mtu inshallah, kama itafanikiwa hivyo. Utakuwa na mumeo bega kwa bega kama tunavyoona wanaume wengine wanavyowasindikiza hata wake zao kwenye kazi, ama itakuwa ni kwa sababu ni ya Nandy, ache mwanaume aache brand ya Nandy ifanye kazi yake, na yeye kwa sababu ana brand yake pembeni.
Yeah, mpaka swali la kwanza hilo la tarehe, mpaka nasimama hapa na kutamka tarehe, basi madokta tayari wameshanieleza tarehe zangu nazijua, na siku gani ambayo natakiwa kidogo nianze kupumzika kwa ajili ya kusubiria siku yangu ya kupata mtoto inshallah Mungu akijalia, naijua. So ndio maana nimeweza kuwa na nguvu za kusimama hapa kwa uangalizi wa madokta. Niko vizuri, niko very. So la pili, of course nitakuwa mke wa mtu. Songea na bahati. Naingia pale sio kama Nandy, naingia kama Mrs.
Wewe kama nakuona.
Kwa hiyo management ya mume wangu mtarajiwa na management yangu bado inavutana. Unajua sasa hivi kidogo tuko kwenye vyombo vya habari wa moto nini. Kwa hiyo management yake kidogo inaringa na nini. Unajua kuna mahusiano na kuna biashara. Tunavutana kwenye masuala ya hela, jinsi unajua naye mwenyewe anataka treatment zake. Mambo ya ndoa ni familia nyumbani, mambo ya kazi ni kazi. Na hii tamasha ni tamasha kubwa, watu wanalijua na unajua tunafanya kwa ukubwa. Hakuna msanii anaenda pale halipwi, hakuna msanii anaenda pale hajapatiwa kile anachokihitaji. So I hope mpaka harusi inaisha, mpaka tunaenda kwenye huo mkoa, bwana harusi naye atakuwepo. Lakini tusubiri.
Sawa, swali nyingine.
Mimi naitwa Hebron Faiton kutoka Jilunge Media. Swali langu ni Nandy Festival tutategemea ni festival ambayo itakuwa na ni ya wasanii wa ndani zaidi, hatutategemea msanii kutoka nje. Lakini pia baada ya Nandy Festival kuwa imefanyika sana Tanzania, tutegemee nini kwenye mipaka ya nje zaidi kuliona tamasha hili likiendelea?
Siwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu Mungu amenijalia mwaka huu imetokea nina ujauzito, lakini mwaka huu Nandy Festival ilikuwa inaenda hadi Burundi, ilikuwa inaenda, I think ilikuwa inaenda hadi Ghana kwa partnership ya Empower kina Mr. Eazi, ilikuwa imepangwa hivyo, lakini kutokana na tarehe zangu haziniruhusu kupanda ndege, haziniruhusu kumpaka kwa muda huo, inamaanisha ningeweza kufanya labda festival miezi mitatu, lakini hii itakuwa sio ndefu sana, itakuwa ni fupi lakini kubwa, kwa sababu nisingeweza, kiu yangu imenikatalia kabisa kusema nisiweze kufanya tamasha wakati tayari watu wameshaliweka katika historia kwa sababu ya hali yangu. Kama hali inaniruhusu, imenibidi nifanye. So tutafanya hapa kwa ukubwa. Wasanii ambao nimefanya nao kazi, kwa mfano kama mwaka jana umeona wasanii wa nje, kwa mfano kama Joeboy alikuwepo, umeona kuna wasanii wa Kenya walikuwepo. This time we are looking forward kwa wasanii wetu wa hapa hapa, lakini huwezi jua. Unaona sasa hivi na ngoma mpya na Oxlade, and Oxlade anatamani sana kuwepo kwenye tamasha, na tunaendelea kuongea na management, lakini ni surprise, huwezi jua nani anaweza akaja, nani anaweza asije, lakini 99% ni Watanzania. Kama unavyojua sasa hivi Tanzania ngoma ni nyingi, watu wanafanya vizuri sana, new generation wanatisha, kina Lody Music, kina nani. So tunahitaji kuwapa nafasi watu kama hao waweze kuonyesha vipaji vyao.
Okay, mwaka jana kama sikosei ilikuwepo Nandy Festival ilifanyika kwa ukubwa sana na mapokezi pengine ndio yanakupa imani ya wewe kuendelea kufanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na idea ya Nandy Village ile ambayo ilikuwa inawahusisha wasanii wote wanakuwepo pale. Pengine tuitarajie pia hii mwaka huu.
Hiyo request ya jumba la Nandy, yes, Nandy Village imekuwa ni nyingi. Hata wasanii ambao tumefanya mwaka jana wanasema kwani si rudie, you know, say hatupendi kurudia idea. Tunatamani tufanye kitu cha tofauti, lakini still bado tunafikiria baada ya harusi ikipita, tukianza sasa usajili na promotion fullest ya Nandy Festival, watu wataona, inaweza tukarudi kwenye Nandy Village, lakini katika utofauti, au labda kunaweza kukaa kuna kitu kipya. Yeah.
I hope tumeridhika na majibu ya Nandy na tunajua haruhusiwi kusimama muda mrefu bana, si ndio? Tumruhusu akakaa.
Jina la mtoto, wala sidhani kama atakuja kutoa jinsia ya mtoto, wala sidhani kama mtoto atakuja kuwa na page ya Instagram wala kuonekana.
Why?
Ni makubaliano ya mimi na baba mtoto, tumependelea hivyo, tumpe nafasi ya kuwa yeye, akuwe akiwa kama yeye. Akishakuwa mkubwa ataamua kuwa nani, sio sisi tumwamulie kwanza akiwa mdogo.
Asante sana Nandy.
Nandy ni mtoto au watoto? Maana kwenye ngoma mpya ya Bai amezungumzia kuhusu masuala ya pacha, mapacha, vitu kama hivyo. Labda maybe mmefanya ultrasound na kujua pengine mna mapacha au ikoje?
Sijui. Labda ni mapacha kweli. Si unaona tu mwenyewe ilivyo refu ile. Labda ni mapacha kweli kiukweli, lakini tusingependa sana kumweka mtoto, yani kuzungumzia mtoto labda ni yuko hivi anaitwa nani atafanya hivi. No, kiukweli tu enjoy tu ili tumbo kwa sasa hivi, kwa sababu inanibidi iwe hivi kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Muona kuna niko na CEO hapa wa GNL naye tuna mengi, sio Nandy Festival tu, nina mengi na yeye ambayo tutafanya. Umeona kuna mambo ya wetu kama unavyoona, kuna vitu vingi ambavyo havina ni lazima mimi kutoka nje nisikae ndani kwa sababu nina mimba. Ndio maana mmeona ile tumbo. Pengine labda ingekuwa sina hizo kazi msingewahi kujua hata kama nimejifungua au nina mtoto, singewahi kujulikana. Lakini lazima nifanye kazi, lazima nifanye vitu vingine. Kuhusu swala la mtoto, mtoto hata kwa kwenye social media hakuna mtu atajua jina wala jinsia.
Sawa, asante sana Nandy.